Hamjambo, kwani mko na njaa? Haya, wacha niko na homa kidogo, mtanisamea leo, nitaongea machache sana. Mimi kwa majina naitwa Mohamed Said Chute, nimetoka mahali inaitwa Marsabit, seneta kutoka Marsabit. Mimi kaunti nasimamia ni kaunti kubwa zaidi katika nchi hii. Seneta Khalwale ni rafiki yangu, nimekuja kusema pole kwake na kwa familia yake. Seneta Khalwale amesahau labda, mimi tulienda na yeye mazishi kule Busia. Tukiwa huko tulikuwa na helikopta, yeye alikuwa whip yetu wakati mambo haijaharibika. Akaniambia twende nikupeleke kwangu nyumbani uone watu wangu. Nikaingia ndege, nimekubali amri yake, nikaingia ndege na yeye tukafika kwake nyumbani. Akanionyesha nyumba hiyo ni ya mama hiyo, hiyo ingine ni ya mama hiyo, na hii ingine ni ya mama hiyo. Alafu akanipeleka kwa mama Gloria marehemu kwake nyumbani. Chai ametupikia, sijasahau mpaka leo. Hiyo chai Wasomali ndio wanapika chai mzuri sana, na chai ya hiyo mama ilikuwa ni chai kama imetoka Eastleigh. Nimesema asante sana kwake. Seneta Khalwale akiwa kiongozi kwetu, ile kiti yake alikuwa anakalia ikachomolewa. Ilipochomolewa, sisi wazee ambaye tunakaa nyuma tumewacha vijana kina Sifuna wakae huko mbele, sisi ile line tuko ni wazee. Nikaambia Seneta Khalwale, tafadhali sana kuja hapa, mimi ni seneta ya Marsabit, kuna seneta ya Wajir anakaa hapo, kuja ukae katikati utusaidie na kazi. Nimekuja hapa leo kutoka Marsabit kuja kuambia familia ya Seneta Khalwale pole sana, nilikuwa kwa hiyo boma, singeweza kukosa kufika. Nimeshukuru yeye sana sana sana. Mambo ingine nimeona, nimefurahia sana familia yake. Unajua kwetu sisi ni Waislamu. Sasa yeye naye ako na bibi kama Waislamu, na hata watoto ametuonyesha hapa, akasema kuna msichana anapika chakula kama mama. Hata mimi niko na vijana madaktari na maengineers. Usiseme Waluhya peke yake, hata wetu tunaweza kuoa. Ni daktari kama wewe, kwa hivyo hawezi kushindwa kuoa. Mambo ingine nitasema, nilikuja na gari leo kutoka Kisumu, na mnisikize vizuri kabisa. Dereva ambaye ananiendesha akanieleza vitu imetokea Homa Bay. Katika Senate mimi ni mwenyekiti ya mambo ya usalama, yaani mambo ya uwiano. Karibisha hiyo. Salasia, Salasia. DJ. Dereva aliniambia, tafadhali mnisikize, tafadhali. Tafadhali mnisikize kidogo ndio tusipoteze wakati mwingi. Dereva ambaye amenileta kutoka Kisumu ameniambia alikuwa Homa Bay akiendesha Governor Orengo. Ile mambo imetokea huko. Mungu alisaidia watu ndio watu wakaepuka. Kama sio Mungu alisaidia watu, watu wengi sana wangekufa. Barabara imefungwa, watu wamebeba rungu, mapanga na silaha kila aina. Kweli nchi hii tutakubali iendelee hivyo? Wale watu Wajaluo ni mandugu zenu, masemeji zenu, wajomba zenu. Mimi ningeomba hivi, watu wakitafuta viti, mimi nimechaguliwa na chama kama ya Bwana Khalwale, Seneta Khalwale, chama ya UDA. Sisi tunataka watu wakikaa Wakae kwa njia salama sana, kwa sababu vita ile imetokea Homa Bay ni mambo mbaya sana. Tujaribu kuhakikisha watu wanakaa kwa usalama. Kuna viongozi wanapanda jukwaa, hata kama ni chama gani, wanatukana kabila ya wengine. Mimi mahali mimi nimetoka Marsabit, nikienda Marsabit ninapitia Thika, nikienda mpaka Sagana, Karatina, nikienda mpaka Nanyuki, Isiolo, ndio nifike Marsabit. Kama kiongozi akitukana community ambaye sisi tunapita ndani, nataka kueleza watu ya Mount Kenya, ile matusi ilitokea sio yetu. Msifikirie Waislamu ama watu ya Northeastern wako na hiyo maneno, sisi hatuna. Sisi tunataka Kenyans, watu ya Kenya wakae kama mandugu, wakae wakiwa na imani. Ya mwisho, nyinyi mliongea mambo ya Sifuna. Sifuna tunafanya na yeye ndani ya bunge. Mimi ningeomba watu wote, Sifuna pia aende Kenya mahali yote. Akienda kutafuta Marsabit akaribishwe, Isiolo akaribishwe, kwa sababu kura ya 2022 wale watu walipigia UDA katika Northeastern ni Isiolo na Marsabit peke yake. Na sisi tunakaribisha mtu yote atakuja, karibu sana kuja omba sisi kura. Ukiomba sisi kura, utanajua kila mahali lazima upate 25% kwa kaunti 25.
Makofi kwa mheshimiwa, makofi.
Karibu uombe kura mahali yoyote, watu wakikubalia na wewe watakuchagua. Na unajua nilikuambia something a year ago, more than a year ago. Hiyo maneno weka kwa roho yako. Asantini sana, Mungu awabariki.
Thank you.